Haleluya, mtu wa Mungu, unaweza ukanisikiliza na kunitazama wakati wowote. Leo nimekuja kuitambulisha rasmi chaneli yangu inayoitwa Mabinti na Vijana Tatizo Nini? Nikwambie tu kwamba lengo la chaneli hii ni kwamba natamani ndani ya hii chaneli utakayekuwa unaifuatilia, ndani ya hii chaneli upate njia kadha wa kadha za kuweza ukiwa binti au kijana, na kama ni mzazi ujue umhamasishe mtoto wako apite wapi ili aweze akiwa binti au kijana. Uanze kumwandaa mapema akiwa bado mtoto, akanyage wapi na wapi na wapi ili aweze, ili aishi vizuri. Nimepata confidence ya kuandika jina la channel hivyo kwa sababu mimi ni miongoni mwa binti ambaye nimeweza, ni miongoni mwa mabinti ambao nimeweza kwa sababu ukiangalia umri wangu umekwenda na miaka 22, lakini akili yangu haiconcentrate kwamba na mimi natakiwa niwe na mchumba, na wala sijawahi base kwamba na mimi natakiwa niwe na mchumba. Hapana, huwa naonaga kwamba Mungu anaweza akatosha moyo, na kilichofanya niweze au kilichofanya akili yangu itulie isiwaze mabaya ni kwamba kuna mbadala ambao nilishughulika nao, ndio maana nikajikuta akili yangu imetulia. Bila hivyo mzazi kumuonyesha mtoto mbadala, bila kijana au binti kupata njia mbadala, basi na wewe utaenenda tu kama watu wa mataifa wanavyoenenda, kama wapagani wengine wanavyoenenda, haitaonekana hata maana yako ya kuokoka. Au ni kweli najua wapo pia wengine mabinti ni wapagani, lakini hawapendi kufanya hiyo dhambi, hawapendi kuzini, hawapendi vijana, hawapendi kuzini. Sasa kupitia channel hii nitakwambia njia gani upite, wapi ukanyage ili uweze. Katika channel hii tutakuwa na maandiko kadha wa kadha ambayo yatakuwa ni viongozi wetu, ambayo yatakuwa yanatuonyesha kwamba tupite wapi, lakini leo nitakutajia kiongozi mkuu ambaye atakuwa ni kutoka Timotheo wa pili 2:22, ambaye anasema kwamba lakini zikimbieni tamaa za ujanani, ukafuate haki na imani na upendo. Lakini zikimbieni tamaa za ujanani, ukafuate haki na imani na upendo na amani, pamoja na wale wamwitao Bwana kwa moyo safi. Kama nilivyokuambia kwamba mimi hapa akili yangu kutulia, kutokuwaza kwamba natakiwa niwe na mpenzi, kuna mbadala ambao nilikuwa nao, kuna mbadala ambao nimeonyeshwa, ndio umefanya uzibe hilo pengo la kuwa na mpenzi. Hivyo na wewe ndahakikisha ndakupa mbadala, na hata Timotheo ametupa kwamba ukafuate haki na imani na upendo na wale wamwitao Bwana kwa moyo safi. Kwa kufuata huko ni automatic nafasi ya vitu vingine vya hovyo havitakuwepo. Hivyo huyu ni kiongozi wetu mkuu ambaye atakuwa anatuongoza katika maeneo kadha wa kadha. Natamani endelea kuifuatia kwa sababu ni channel ambayo nimepanga kuonyesha mabinti na vijana kwamba inawezekana. Sio lazima uvuke kwenye ujana wako ukiwa umeshazinizini, hapana. Sio lazima uvuke kwenye ubinti wako, ujana wako ukiwa umezinizini, umejaribu haribu, umejichafua, hapana. Inawezekana kupita ukiwa salama kabisa bila kujichafua. Hivyo endelea kufuatilia, na uhakika kwa kufuatilia channel hii utaweza, kwani kwangu imewezekana. Hivyo njia zilizofanya mimi niweze, nimekuja kukuambukiza na wewe, na zaidi na zaidi na zaidi zitakufanya uweze. Amen.